Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mashabiki wa Juma Lokole hapa wamekuja kumwambia Zuchu bana, kiukweli anatia aibu kwenye uvaaji. Yaani katika watu ambao hawajui kuvaa wanasema kwamba basi Zuchu ni number one kabisa. Yaani hajawahi kuvaa nguo akapendeza. Anaweza kavaa nguo 100 ikampendeza nguo moja tu. Kuna shabiki hapa anakuambia hivyo, Zuchu abadilike, ajitahidi kwenye kuvaa, atafute mtu ambaye ni design mzuri, sio tu wa kuokota okota watu hata wajui jinsi ya kumpangilia avae nini apendeze, yani ili mali tu limeenda. Sasa Juma Lokole yeye aliweza kuposti picha ambayo ni picha moja safi. Zuchu yuko na mpenzi wake Diamond akiwa kwa nyuma. Zuchu alikuwa anamkatikia kweli kweli, kapendeza jamani. Kwanza Zuchu naona kila siku anazidi kuwa kazuri, si ni kamera ila kaangalia kanazidi kuwaka jamani, kanazidi kuwa kazuri. Hii kapo inazidi kupendeza kweli kweli. Juma Lokole yeye alichokifanya baada ya picha kupostiwa, alisema kwamba alimtag tu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, alafu akakaa zake pembeni akifurahia penzi la bosi wake. Manake wote ni mabosi wake, mke wa bosi na yeye pia ni bosi, kwa hiyo Zuchu ni bosi wake na Juma Lokole. Huyu anasema kwamba haya ndio mahusiano yasiyohusiana na chochote. Sasa wasema aliyemuuzia Zuchu nguo anyongwe mara moja, tena uwanja wa Taifa, kiingilio iwe ni soda. Yaani hawezi kumdhalilisha huyu binti yetu. Nguo gani ya namna hii? Hivi Zuchu haonaga design ambaye anaweza kumtengeneza akawa anavaa vizuri jamani? Mbona kila nguo anaovaga Zuchu ni laplapu tu jamani, hanaga nguo nzuri kabisa. Toka nimemjua Zuchu kwenye kuvaa kwa kweli ni zilo. Wasema wanapendezana sana, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi wafike mbali zaidi. Mimi natamani hata wafunge ndoa wapate mtoto. Diamond amzali apate mtoto mwingine kutoka kwa huyu binti. Mimi ndo furaha yangu kubwa sana. Asema Zuchu, hii ngozi ifanyiwe kazi. Huu pele kama umezimiwa sigara, yani mwili wako una madoadoa mengi kwelikweli, utafikiri chui. Wasema huyu mwanamke, wasanii wa Tanzania wasiojua kuvaa, basi huyu ni wa kwanza kabisa, yani hajui kuvaa hata hajawahi kupendeza toka nimeanza kumuona. Wasema kwamba mimi ni shabiki yao damdam, napenda sana kapo yao tena sana. Wasema kwamba mimi shabiki yao okay, wasema kapo anayopenda Juma Lokole ndo hii sasa. Wasema kwamba hivi huyu mwanamke kuvaa kwake ni zilo kabisa, hanaga mtu yoyote wa kumvalisha nguo vizuri. Juma Lokole, mshauri ndugu yako ajitahidi naye kwenye swala la kuvaa jamani, anaibisha. Wasema tulizoom tukaona rangi nyingine, tukaona se mambo ni mengi jamani, ni hatari. Wasema jamani, mtoto huyu yuko very sexy jamani kwa Diamond. Cheki alivyojiachia, yani mpaka unatamani kabisa kusema jamani, Diamond tuachie mali yetu, tuachie mali wetu jamani, huyu mtoto yuko vizuri sana. Wasema jamani, Zuchu mbona hapendezaki kwenye kuvaa nguo, kwamba hanaga mtu akumvalisha mzuri, anavaga yeye mwenyewe, anajipangia nguo zenye, anajipangia nguo mwenyewe kuvaa. Kwa nini asitafute mtu ambaye ni designing mzuri anaweza kumvalisha vizuri na akapendeza? Wasema mashallah, ila hiyo bukta sasa jamani, kama konda wa Mbagala hata hajapendeza. Wasema kwamba Bieta, wasema kwamba mbona michirizi jamani, alafu ana madoadoa mengi kwenye mapaja, ajitahidi jamani kuyaondoa. Mbona ana pesa tu jamani, sisi maskini tunaweza, yeye anashindaje? Wasema naomba kumjua stylisti wake tafadhali. Kikao cha dharura, tunataka tukutane na mtu ambaye anamvalisha Zuchu. Wasema na vipele na uchafu juu, ni hata hana uzuri wowote. Ndio maana Diamond anaonaga hata jao kwenda naye sehemu yoyote kwenye show kubwa. Wasema kwamba picha moja matukio unapigwa 100. Wasema kwamba na vipele sa jamani vilivyo, mnavaa nguo kama vichaa jamani. We ni msanii alafu mtoto wa Kiislamu unajiachia namna hiyo, mbona hata ipendezi jamani? Kwani ukivaa vizuri tukapendeza hautokuwa mtu jamani kwa watu, ila watu jamani wana mambo kwelikweli. Wanasema kanunua jinsi mpya akaichana na mkasi.
Bangi zimeanza kumpanda kichwani. Beyonce wetu kapendeza sana jamani, au nyewe mnasemaje jamani? Ila design wake anatakiwa akamatwe ahojiwe, kwa nini anamfanyia hivi binti wa watu, sio vizuri. Zuchu kujikuta stylisti jamani, yani hata apendezi. Zuchu ana ngozi ngumu na yupo Dar es Salaam, angekuwa Njombe angekuwaje? Yani yupo Dar es Salaam lakini anakuwa na mwili wa hivyo. Kwa kweli kuna watu wengine ni wabaya by nature, hata apate mabilioni. Wasa kwamba nawapenda sana jamani, mimi tajiri atoe weusi mapajani kwanza, ana mapaja meusi sijui kama nini tu, yani hata hapendezi kabisa. Wasa kwamba mavi mtupu nawapenda, lakini shoga Kidawa anajiona ni Tiwa Savage kabisa, yani tena anajiona wasanii wote wa kike anawakalisha, yeye ndo number one kabisa, super. Wasa kwamba mimi nawapenda tu, ndo kitu ambacho nakijua, vingine mimi nawachia wenye chuki na roho mbaya. Wasema ukisikia mapenzi uchizi ndio hii sasa. Sasa ndio kuvaa nini huko jamani, hiki kitoto si kikoje? Wasema kwamba hii ni hii kiunguja kajistiri Mwenyezi Mungu kiunguja kajistiri kanajikuta ka stylisti wakati hata akajui kuvaa wala akajapendeza. Tukaambie tu ukweli, hajui kuvaa na kupendeza hajapendeza. Ninavyomjua Zuchu, hii nguo kaichana chana mwenyewe, yani anaga mambo mengi, kaichana tu ili aweze kufanania na swag za watu wa mambele. Ila pole, maana akili yako inakupeleka ndivyo sivyo. Utasikia hiyo jinsi ni 600,000. Halafu wakati sisi hizo tunazitupa, tunazitumia matambala kudekia. Mtu anakuja kwambia nimenunua 600,000 hiyo nguo. Acheni ujinga. Wasema piskali sasa ndo hii piskali, pisi ya kwenda. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba my favorite couple imefanya jamani, jamani udada watu au anavuta nini siku hizi, mbona akili yake imevurugika? Wanasema kwamba kapo yangu mie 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 hapa hivi, wewe ni mwanamke au ni dume? Wasema hatimaye vimbaumbao tumepata barozi, endelea kutuwakilisha vizuri dada Zuu. Uko vizuri kweli kweli dada yetu kipenzi. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Una maoni gani? Comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuchekesha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na tukia makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa una turn on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo daily tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.